Naam bwana, mambo vipi mtazamaji wa Soka TV? Matumaini yangu upo salama kabisa, na kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za kila wakati. Moja kwa moja bila kupoteza time, issue nzito ama issue nzima, tunafahamu kipindi hiki hapa ni kipindi cha usajili ambapo timu nyingi za ligi kuu Tanzania bara zinafanya marekebisho ya vikosi vyao. Sasa kumekuwa na mambo tofauti tofauti ambayo yamekiendelea na kuweza kufanyika ama kukamilisha usajili huo. Sasa miongoni mwa timu ambazo zinafanya usajili mkubwa pia ni usajili wa kushtukiza sana. Usajili wa bwana ni klabu ya Simba Sport Club, wameweza kumtangaza rasmi kuweza kumsajili aliyekuwa mshambuliaji aliyekuwa tegemeo pia nguzo kubwa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, namzungumzia mayele. Sasa tunafahamu kwamba Mayele ilikuwa aende kule South Africa kujiunga pamoja na timu ya Kaizer Chiefs, lakini Simba Sport Club wameweza kupindua meza dakika tu za mwishoni. Wakati anakaribia basi kusaini kule Kaizer Chiefs, Simba wameweza kunasa saini hapo. Tunafahamu kabisa alikuwepo kwa mkopo katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans na ilionyesha kwamba tayari kishaweza kusaini katika klabu ya Kaizer Chiefs, lakini mambo yamekuwa tofauti katika kipindi hiki hapa na Simba Sport Club wameweza kucheza bao la mkono. Sasa hii inaweza kusema kwamba wameweza kulamba dume kutokana basi na uwezo binafsi wa mchezaji huyo hapo ambapo bwana aliweza kusababisha hapa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuweza kuibuka kidedea katika msimu hapa kuweza kubeba kombe la ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Pia kutakuwa ni mwendelezo wa Simba Sport Club kuweza kuifanyia hujuma klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwa kuifanya waweze kulia. Hii tunafahamu kwamba Bernard Morrison aliweza kufanyiwa hivyo na klabu ya Simba Sport Club, hatimaye Yanga waliweza kulalamika sana na mpaka kufika CAF, lakini kwa hii iliweza kutokea imekuwa too much. Ni mtazamo wako tu pia maoni sehemu ya section, kisha subscribe kwa taarifa zetu za michezo za kila wakati.